Hili ni jambo ambalo watu wengi wanaliamini kuwa ukimshtua mtu au ukimtisha mtu mwenye kwikwi basi ile kwikwi inaisha. Lakini ukweli ni kwamba hakuna ushahidi wowote wa kisayansi kuonesha kwamba njia hii inamsaidia kila mtu. Kwikwi inatokea pale ambapo misuli iliyo chini ya mapafu tunaita diaphragm inakaza ghafla, na hivyo inasababisha ile kwikwi itokee. Misuli hii inaweza kukaza kwa sababu mbalimbali kama vile kula haraka haraka, kunywa vinywaji baridi vyenye gesi nyingi, kwa mfano kama vile soda na msongo wa mawazo inaweza kusababisha ukapata kwikwi. Japo kuna njia nyingi za kujaribu kunyumbani ili kuondoa kwikwi, kumshtua mtu hakusaidii kwa kila mtu, na hata kwa mtu huyo huyo inaweza kumsaidia sasa hivi, baadaye ukijaribu tena isimsaidie. So, njia nyingine unazoweza kujaribu ni kunywa maji. Ukinywa maji inasaidia kushtua neva ambayo inaitwa vagus nerve, na hii inaweza kusaidia kukomesha kwikwi. Njia nyingine ambazo zinaweza kusaidia kupunguza kwikwi ni kushikilia pumzi. Mtu ashikilia pumzi, au unaweza badala ya kushikilia pumzi unavuta ndani hewa afu unatoa taratibu. Njia nyingine ni kulamba sukari. Unaweka sukari chini ya ulimi na unalamba, itasaidia. Lakini watu wengine wanapenda kuuma kipande cha ndimu na kung'ata, lakini pia watu wengine wanapenda kugogomoa maji. Au unaweza badala ya kugogomoa unachukua maji unaweka kwenye, unavuta na mrija maji ukiwa umeziba masikio, unavuta maji kwa mrija ukiwa umeziba masikio. Hizo pia zinaweza zikasaidia baadhi yao. Sasa njia zote hizi zinalengwa kushtua neva na misuli inayohusika na kusababisha kwikwi ili kuisimamisha. Kwa kawaida kwikwi haina madhara na inaisha baada ya muda mfupi, lakini kama kwikwi itaendelea kwa muda mrefu, inashauriwa uonane na daktari ili aweze kukusaidia.